Habari gani mpenzi msikilizaji wa simulizi, leo ikiwa ni siku nyingine tena, siku tulivu. Leo bwana nimeamua nikuletea simulizi ya Mary sehemu ya 5, nadhani kama sehemu ya 4 tuliishia. Basi sasa nakuletea sehemu ya 5 ambaye nakusimulia simulizi hii ni mimi kijana wako pendwa, wengi wamezoea kuniita Monsuly. Oh. Unaweza ukanipata kwa namba 0787864731 kwa namba ya WhatsApp. Tunaweza tukapeana mashauri pale katika ukurasa wa WhatsApp au labda kwa Instagram pia anapatikana kwa jina la Monsuly_tz. Kwa TikTok pia anapatikana kwa jina la Monsuly2. Aha. Sasa leo bwana naomba nikuletee tena simulizi hii sehemu ya 5 ya Mary. Kama unakumbuka sehemu ya 4, yule kijana alienda nyumbani kwa Mary, na alipofika nyumbani kwa Mary wakati wamekaa pale sebuleni, Bwana Simoni sasa akawa amefika nyumbani na amemkuta tena yule kijana, na alikuwa tayari ana mashaka, lakini kutokana na umri wa Simoni basi hakuweza kuizingatia sana, akaamua tu kupotezea, akachukulia kawaida. Sasa leo naomba niendelee. Alivyokuta pale yule Simoni ambaye ni mume wa Mary, kijana alitokea kumpenda sana Mary. Alivyokuta pale akatoa salamu, akaambia kijana umekuja na huku? Akaambia yes, nimekuja mara moja kumwona sister yangu, nimetoka kuwasiliana naye sio muda mrefu, basi akaniambia nipitie hapa. Ndio nimepitia. Kana ongea huku anacheka like kama mtoto vile, kama mnavyojua yani. By the way, hakuwa na mawazo yote kuwa labda amefumaniwa au amefanyaje, alikuwa tu kawaida, lakini ile hofu sasa kuwa mwenye nyumba amefika ilikuwepo. Basi Mary bwana unaambiwa akaanza kujingatangata pale kwa Simoni mdogo wetu huyu amekuja kunitembelea hapa, nilikuwa nimwambia nipitishie kahawa, lakini ndio hivyo imeshindikana, ameniambia hana. Basi nikamwambia kwa sababu yuko mitaa hii basi apitie mara moja, nimwambie aeke oda mapema ya kesho. Simoni akamwambia basi sawa, usijali wala nini, mimi ngoja nielekee chumbani kwangu kwa sababu nataka nibadilishe nguo, alafu naondoka naenda kwenye kikao, I think nitachelewa kurudi mke wangu. Akamwambia basi sawa, usijali mume wangu. Akaingia ndani na Emily akamfuata, akamwambia kijana nisubiri hapo. Umeona, akawa amemfuata akaenda kumwandaa mume wake, and then baada ya muda mume akawa ametoka. Wakati anaondoka akasema siniondoke na huyu kijana nikamwache mbele au kwani anakaa wapi? Akamwambia kijana anakaa kule mbali Buguruni, so nadhani tu atachukua hata bajaji. Akamwambia sasa kutoka hapa hadi Buguruni achukue bajaji wakati mimi naweza nikamwacha mbele kule. Akamwambia hamna, usijali bwana, usijali. Okay, kwa sababu Simoni anamuamini sana mkewe, akaona tu ngoja afanyaje, aachane na hayo. Basi Simoni akaondoka katika nyumba yake, akabaki Mary pamoja na yule kijana ambaye anauza kahawa ambaye anaitwa Devi. Stori zilikuwa nyingi. Walifikia stage wakawasha TV, wakawa wanaangalia, lakini muda ulivyokuwa unazidi kwenda, Devi alikuwa anahitaji kuondoka. Akaniambia Mary kuwa anahitaji kuondoka sasa, siwezi nikaendelea kuwepo huko sababu nyumbani ni mbali. Lakini Mary akamwambia usijali, nitakuchukulia bajaji ambayo itakupeleka hadi nyumbani. Hasa kutokana na ujali huo, Devi alianza kupata mawazo mengi kichwani kuwa why huyu dada ananijali hivi? Mimi ni nani? Kwa nini ananionyesha kitu kama hichi? Ananijali, anafanyaje? Yaani ni kwa nini anafanya hivi? Okay, akapotezea kama mtoto. Ikafikia stage Mary bwana akawa anaangalia movie ambayo imerushwa katika channel pale, akawa anaangalia pamoja na yule kijana Devi. Kwenye kuangalia, ukimya ulitawala ndani ya nyumba. Yaani kila mtu alikuwa na feelings zake, huyu anawaza hivi, kwa sababu movie yenyewe pia haikuwa kidogo ya maadili mazuri, ilikuwa imejaa mambo ya romantic kwa sana. So ikawa changamoto sana kwa Devi, kwa sababu kama unavyojua Devi ndo kijana ambaye amekuja Dar es Salaam, amefanyaje? Amekuja kutafuta maisha hivi karibuni Dar es Salaam, na amefika, wanawake huwaga anawaona tu kwenye TV kama anavyoona hapo, au anaona mbali, kwa sababu biashara yake alikuwa anafanyia Sinza, na kama unavyojua katikati ya Sinza kulivyokuwa, marafiki ni wengi, watu mbalimbali wanapita, watu tofauti.
Anaongea na simu, so akafanikiwa kunyanyuka haraka na akanyanyuka akaelekea jikoni. Wakati yupo jikoni akamsikia yule mlinzi anamwambia yule kijana, kumbe bado hujaondoka, nilijua labda umeondoka na bro, kumbe bado upo. Akamwambia ya, bado nipo lakini naondoka sio muda mrefu. Akamwambia lakini nadhani muda umeenda sana, saa 3 bado upo kwenye nyumba ya mtu. Sidhani kama itakuwa vizuri, ukizingatia mimi pia ni mlinzi wa geti pia naangalia na nyumba, so sidhani kama itakuwa poa muda wote kuendelea kuwepo hapa. Nadhani ungejiandaa kuondoka ingekuwa sawa. Basi Devi akamwambia sawa, haina shida, basi naomba unitie Dameli nijaribu kumwaga. Akamwambia kumbe ni dada yako? Akamwambia ya, kivipi? Akamwambia ni dada yangu kabisa, anaitwa Mary, ni dada yangu na ananipenda, tunapendana, na mheshimu, ananiheshimu. So nilikuwa nimekuja kumtembelea. Akamwambia oh, okay. Kama dada yako basi endelea, itakuwa kuna maana ambayo imekufanya paka uwepo paka sasa hivi. Akamwambia okay, sawa. Akameondoka huku naniliu Mary akawa anaendelea kuandaa chakula ambacho kilikuwa kwenye hotpot, basi akawa anapakua kwenye sahani. Alipofika pale akawakuta wamekaa wawili, akamuuliza yule mlinzi, vipi umeshakula? Akamwambia ya, nimekula. Akamwambia basi sawa, nenda kaendelee na kazi yako. Akamwambia sawa dada. Basi yule mlinzi akawa ametoka nje. Wakati ametoka nje, basi Devi bwana akapewa kile chakula, umeona, akaanza kula. Lakini wakati anaanza kula yule nani Mary akawa ametoka pale, kama ameingia chumbani kwake. Wakati anaendelea kula huku movie inaendelea, kitu ambacho hakukiamini kabisa kijana Devi ni kwamba alimuona Mary anatoka chumbani kwake amevaa night dress na ameoga nywele zake kaziweka vizuri. Aha, ameoga, amesogea pale alipokuwepo Devi na akakaa sehemu ile ile ambayo yeye alikuwa amekaa mwanzoni. Alianza kukaa kwenye kiti afu baadaye akamwambia nahitaji kukaa katikati ya miguu yako. Devi akamwambia hapana, huwezi kukaa katikati ya miguu yangu ukiwa hivyo. Yaani mimi tena nipakate ukiwa hivyo. Akamwambia kwani kuna ubaya? Akamwambia siwezi. Kutokana na aibu ya Devi ambayo imemjaa katika sura yake, basi akawa anaongea huku kama anataka hataki, lakini Mary alifanikiwa kabisa kukaa katika miguu ya Devi. Movie wakati inaendelea kwa kuna nilio wakati wanaendelea kutazama movie, simu ya Mary iliita na mtu ambaye alikuwa anapiga ni mumewe. Mumewe alikuwa anampigia. Naambiwa Mary bwana alishika ile simu, alivyoona mume anampigia basi simu akaiweka pembeni. Akaacha kupokea. Akakaa tena kidogo, bwana Simon ambaye ni mume wa Mary akapiga tena. Wakati Simon amepiga, akaona kabisa hapa Simon akinasipokea anaweza akaja nyumbani, akaamua kumpokelea. Basi akampokelea, alipompokelea akaongea naye akamwambia vipi, mbona hujapokea simu? Akamwambia nilikuwa nimeanza kupitiwa na usingizi kidogo, ila sio mbaya, ngoja nikaoge, nadhani nitaendelea kuwa macho. Akamwambia basi sawa, mimi bado na kazi hapa, nadhani mida ya saa 9 saa 10 hivi nitarudi kwa sababu hichi kikao ni kizito. Basi Mary bwana akaona okay, basi usijali mume wangu, nakupenda sana na nakusubiri kwa hamu, fanya kazi ili mradi tuandae mazingira mazuri ya familia yetu ya baadaye. Okay, simu ikakatwa. Simu ilivyokatwa, Mary akamwambia Devi, Devi, kuna kitu ambacho nimekisahau ndani, hivyo unaweza ukaenda kunichukulia mara moja kwa sababu nahitaji, kuna mtu hapa anamtumia message. Naona nitashindwa kuchanganya vitu viwili kwa wakati mmoja. Akamwambia oho, naweza, wapi jikoni? Akamwambia hapana, ni chumbani kwangu. Akamwambia chumbani kwako? Akamwambia ya, chumbani kwangu, kachukue. Kuna ubaya kwani? Akamwambia hakuna ubaya, nenda kachukue. Basi Devi akanyanyuka pale, akaingia, akamwambia ni huku, ingia. Akaingia kweli. Devi unaambiwa alipofika ndani alishangazwa sana na uzuri wa chumba cha mwanadada Mary. Chumba chao kilikuwa kizuri sana, kina urembo mwingi ambao ulivutia katika macho ya kijana Devi. Lakini kile kitu ambacho alikuwa ameagiziwa hakuweza kukipata kwa haraka, na mwisho akamwambia Mary kuwa chaji ulioniagizia sioni itakuwa wapi? Akaambia chaji haipo huko. Akaambia ya haipo. Akaambia mimi nenda katika chumba kile pale cha wageni ujaribu kuangalia. Basi Devi akatoka pale akaenda katika kile chumba cha wageni. Lakini Mary alivyokuwa amemuona Devi anatoka chumbani kwake, kutokana Devi ni mwanaume, aligundua kabisa kuwa hayupo katika hali nzuri, kwa Na Devi. Lakini Devi akamwambia hapana, hamna ulichonikwaza, sema natamani tu kwenda nyumbani sasa. Ni usiku, waga wanafunga geti inapokuwa usiku sana. So nitashindwa kukosa, nitakosa sehemu ya kulala. Mary akamwambia usijali, nitakuchukulia hata chumba pembeni hapo nyumba jirani katika hoteli kidogo hapo, ili mradi ulale, kesho uende nyumbani. Akamwambia hapana, hayo yote unafanya kwa ajili gani? Akamwambia najikuta tunafanya kwa sababu mdogo wangu nimekuridhia, najikuta nafanya kwa ajili yako. Akamwambia okay, basi nashukuru sana Dameli. Lakini Devi wakati anataka kuondoka kutoka kurudi sebuleni, Mary alimfuata na akamshika mkono akamwambia Devi, nadhani kwa siku ya leo tuishie hapa simulizi yetu nzuri ya Mary. Hii ni sehemu ya 5 kama nilivyokuambia mwanzoni kuwa simulizi na sehemu ya 5, ya 6, ya 7 na ya 8. Sasa tumefikia sehemu ya 5, tusubiria 6 na 7 ya 8 ambayo ndani ya wiki mbili hizi zote zinaisha. Nadhani mlikuwa mnahitaji sehemu ya 5, sasa nimewaletea. Katika mitandao ya kijamii kama Instagram napatikana kwa jina la Monsuly_tz, Facebook unapatikana kwa Mo, M O O O ile M O O afu TZ, na kwa TikTok unapatikana kwa Monsuly_tz. Kwa Instagram ndo unapatikana hivyo, kwa TikTok unapatikana kwa Monsuly 2, yani unaandika Monsuly 2. Pia kwa WhatsApp namba unaweza kunipata kwa namba 0787864731. Asanteni sana na tukutane wakati mwingine.